Mpaka wapi? Asanteni.
Niko na ndugu yetu Aden Duale.
Ya. Watu wa Rongai hamjambo. Asalamu alaikum. Leo simuliona jamaa wa kitendawili, ule mzee wa kujiapisha. Si, unajua tabia mbaya ako naye. Alishindwa kura akajiapisha. Sasa leo ametaja baraza la mawaziri. Mulisikia hiyo? Hamukupiga kura. Ukipiga kura serikali ichaguliwe, ndio rais anaapishwa, ndio anateua baraza la mawaziri, si ndio? Hii Kenya iko na shida. Leo amesema Joho ni waziri wa mashamba, Peter Munya ni waziri wa mashamba, Martha Karua ni waziri wa sheria, ati Oparanya ndio waziri wa fedha. Hiyo tabia ya kujiapisha, mnaona iko na shida. And we are telling mzee wa kitendawili, wewe soma katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya usome vizuri, na kama hujui kusoma Orengo akusomee. Inasema Wakenya watachagua kiongozi wao. Wakichagua rais anapelekwa Kasarani. Akipelekwa Kasarani, yeye naibu na naibu wake wanaapishwa. Baada hiyo unataja baraza la mawaziri. Sasa Joho ameenda nyumbani amefurahi ati yeye ndio waziri wa mashamba. Sabina Chege ameongojea waziri amekosa. Kalonzo Musyoka amepewa ati yeye ndio chief minister. Na nimempigia Kalonzo simu, nimemwambia wewe ita mkutano kesho, wewe pia uteue Raila kama chief minister, si ndio hiyo? Lakini mimi nauliza watu wa Rongai, si mnataka huyu Kalonzo akuje kwetu? Mnataka Mheshimiwa Kalonzo ameteseka akuje kwetu? Wangapi wanasema Kalonzo aingie Kenya kwanza? Ya mwisho, unajua wale mandugu wa handshake, si mnajua mandugu ya handshake walitapeli William Ruto na sisi wote, wakatapeli huyu Musalia na Weta, na jana na leo asubuhi wametapeli Kalonzo. Tafadhali Wakristo na Waislamu muombee wale wazee, wale wa Handshake Brothers, wawache tabia ya kutapeli, na mwishowe watatapeli raia. Asanteni sana na mubarikiwe.
Tuko na muungwana anaitwa
Haya, Rongai hamjambo.